Msimu huu tuna timu bora kuliko nyakati nyingine yeyote ile. Yaani Simba ya safari hii imekamilika kwa 100% sana. Safari hii tuna timu ya maana kweli kweli. Tuna timu ya daraja la juu haswa haswa. Ukiangalia golini tu, acha pale kwa kina Kamara, Abel pamoja na Yakub, lakini njoo kwenye upande wa mabeki, tuna mabeki bora ambao kusema na ukweli wa Mungu hakuna timu yoyote ambayo ina aina ya mabeki sisi tuliokuwa nao. Ukianza kwa Kapombe, ukija kwa Mligo, ukija kwa Inspector Karaboue, ukija kwa Rushine, ukija kwa Wilson Nangu, Simba imekamilika vibaya mno. Hapo sijamtaja Duchu. Eneo hilo Simba tuna mabeki bora kuliko timu nyingine yeyote. Njoo katikati ya kiwanja, Simba tuna Kagoma, Simba tuna Nabi Kante, Simba tuna Alassane Kante, nani Nabi Kamara, tuna Alassane Kante. Hapo katikati Simba imesheheni vibaya mno. Ukisogea juu kidogo ndio kufuru. Kuna Neo Maema, kuna Jean Charles Ahoua, na Jean Charles Ahoua bado hajaanza makeke yake ya kufunga na kuasisti. Kwa hiyo bado hatujaanza tu kufaidi matamu ya wachezaji wetu. Kwa hiyo hapo juu kuna hatari, kuna Morris Abraham ndugu yangu. Mwaka huu tuna timu ya kutisha. Bajaber ameshakaa sawa sawa, sijui unanielewa eh? Naye anarejea anakuja kuunganisha nguvu hapo, bado hajamtumia hata mechi, ndo kwanza namba E ipo kwenye maganda yake, anakuja hapo Bajaber. Kija huku pembeni ni hatari vibaya mno kaka. Kuna Kibu Dennis Prosper, kuna Eli Kibisawala Mpanzu. Nimeshaanza kusikia maneno ya Eli Mpanzu na yaweka akiba, nitakuja kujibu baadaye, lakini tuna Eli Kibisawala Mpanzu, alafu kuna Ladack Chasambi mtoto wa maajabu. Kaka, hii Simba mwaka huu ina hatari vibaya mno.
Hapo hujagusa ma striker.
Sijagusa pale mbele ndo kuna tishio mno kweli kweli, katika timu ambayo ina striking force ya maana. Na hii sio Tanzania tu, hapa nazungumzia Afrika nzima. Nyanyuke kidogo watu wanione. Afrika nzima timu yenye striking force ya maana ni Simba Sports Club, ndugu zangu. Hilo halihitaji ubishi hata kidogo. Kaka, sisi tuna Jonathan Sowah. Sowah yule sio mshambuliaji wa kawaida, na light kama angepata game time ya kutosha hapa, mimi nakuhakikishia Jonathan Sowah lazima ungemwona kwenye timu ya taifa ya Ghana pale AFCON. Yaani hilo bila kipengele cha aina yeyote ile, ni mshambuliaji aliyekamilika. Tunaye sisi mshambuliaji huyo ndani ya timu yetu. Simba ina Selemani Mwalimu kaka, mshambuliaji huyo Gomez, mfalme Selemani tunaye sisi kwenye timu yetu. Utapata wapi mshambuliaji aina ya Selemani Mwalimu Afrika hii zaidi ya Simba? Sisi tuna striker refu kuliko goli kaka. Msimu uliopita kafunga magoli 13. Msimu huu bado hajaanza kuonesha makeke yake. Sasa aina hii ya timu tuliyokuwa nao sisi, tunahitaji a very strong man and a very smart man kwa ajili ya kuongoza hawa. Sijui umeelewa eh? Umeelewa vizuri hapo eh? Kaka, tukisha kaa sawa sawa, ushaikuwa na manati ukaweka kajue kako afu ukavuta namna hii kwenye kipago
Unasema jicho moja hivi.
alafu yani ile process ya kuvuta hivi ndio Simba tunatakiwa tupite namna hii. Tukisha kaa sawa sawa kaka. Hey.
Kiachia kitu.
Fumbeni macho tuombe.